Gari ya baba hiyo. Wewe, mambo gani ya kushikana maziwa kidogo?
Samahani, samahani. Habari?
Habari zangu za kitaifa kidogo. Eh.
Samahani bwana.
Bila sahani wala bakuli kidogo. Wewe sema shida yako kidogo.
Kwa naomba fikishe pale Magomeni Sheli pale.
Magomeni Sheli?
Eh.
Ah. Hiyo kacha kwa ngumu kidogo.
Naomba unisaidie bwana. Tafadhali, tafadhali naomba unisaidie bwana.
Eh?
Naomba unisaidie bwana tafadhali.
Eh?
Naomba msaada wako.
Ah. Huko kote utafika kidogo ukiwa na hela. Kila kitu is everything is okay kidogo.
Nisaidie mwenzako tafadhali bwana.
Weka. Sikiliza kidogo, hili sio shirika kidogo, sawa? Hii ni ofisi ya mtu binafsi kidogo. Hii ni 2013 kidogo, sawa? Huu mwaka ni wa kwangu 2013 kidogo. Wewe kama una hela mimi nakusaidia kidogo. Full stop.
Maisha.
Maisha hayanaga script kidogo. Maisha ni mwendo wa faraguzi kidogo.
Hii shilingi ngapi?
Hii 500 kidogo.
Basi nisaidie nilokuwa nayo hiyo.
Kaka samani kidogo, sawa? Narudia tena kidogo, sawa? Hili sio kampuni wala shirika kidogo, sawa? Kama kipofu wewe mimi sijakupa mimi kidogo, sawa?
Sasa usiongee hayo, usiongee hayo tafadhali bwana.
Ongeza hela nikupeleke kidogo. Change ongeza ili nikupeleke kidogo.
Haya bwana.
Maisha saa hizi. Ongeza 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 kidogo, ongeza kidogo. Wewe unazionea ubaili, eh?
Hizi hesabu hizo shilingi ngapi? Hesabu shilingi ngapi?
Hizi 500 kidogo.
Jumlisha na ile ya mwanzo ile.
Ah, 500 na 500 inakuwa shilingi buku kidogo.
1000.
1000 kidogo.
Basi nisaidie mwenzako tafadhali.
Nikusaidie.
Nisaidie niweze kufika pale pale sheli pale, ukifika pale.
Haina shida, yani kwa sababu umetoa hela kidogo, sawa? Hata ungekuwa mzee mimi ningekusaidia kidogo. Wewe usikonde wala nini kidogo. Stop kidogo, sawa? Maisha hayana script kidogo. Jiandae, tunavuka barabara kidogo, sawa? Tunavuka barabara, unajua wapi hapa? Hapa Mikumi. Karibu. Ngoja kidogo, kuna magari kidogo, sawa?
Nimefika ndio wanaita nini Magomeni Sheli kidogo, sawa?
Aha, ndio sheli hapa.
Magomeni yote hapa, Magomeni yote kidogo, sawa?
Asante.
Ukiangalia kule kidogo, sawa? Wanaita kwa Macheni, Kagera ile kule, angalia vizuri kidogo, sawa?
Niangalie naona basi ndugu yangu. Sioni mwenzio bwana, tafadhali.
Kumbe uone nilisahau kidogo. Ah, sikiliza sasa. Magomeni Makuti ile kule, Kagera ile kule kidogo. Njia hapa hii ndio Tanga Road kidogo, sawa? Moja kwa moja mpaka kutakwenda Shinyanga, Morogoro Road ndio hapa kidogo.
Najua basi hata Shinyanga nafikiri nimefika. Sijawahi bwana. Hata siku moja bwana.
Haujafika kidogo, si ndio? Ah, basi ndio hapa mimi nimemaliza kidogo.
Basi asante bwana, maana kuna ndugu yangu anakuja kunifuata hapa.
Ukufuata.
Kwa asante sana bwana.
Yeye anakaa wapi?
Ameniambia yuko anatokea Mwananyamala, sasa itakuwa yuko karibu na
Mwananyamala. Atakuwa karibu kama Mwananyamala, basi atakuwa maeneo ya Manzese huko labda kidogo.
basi asante bwana.
Haya, asante na wewe kwa kudanganya kidogo.
Nasema
Kwa vipi?
habari.
Sawa,
Salama. Asante. Hivi naomba uniweke karibu na eneo la sheli kidogo. Maana niweke karibu na eneo la sheli kidogo.
eneo la sheli.
Niweke karibu na eneo la sheli kidogo.
Sasa eneo la sheli mbona umeliacha kule?
Wapi?
Liko kule kabisa, uvuke barabara.
Kwani hapa si Magomeni sheli hapa?
Magomeni sheli hapa upo.
Magomeni sheli, yani hapa hapa Magomeni.
Sasa hapa mbona upo Marapa sheli?
Wapi?
Marapa, Buguruni Marapa.
Niko nimekwambia wewe sio mwenyeji wa hapa eh?
Kaka.
Nimekwambia Magomeni sheli, yani nisogeze kidogo pale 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 karibu na sheli pale. Nikae pale pale nisaidie.
Nisikilize nachoongea. Hapa ni Buguruni Marapa sheli. Sasa alokuambia nani huko nani Magomeni nani?
Wewe utakuwa mgeni. Buguruni ndo nilikotokea mimi asubuhi leo. Wewe utakuwa mgeni. Nimekwambia Magomeni sheli.
Bwana, msaada wangu naomba umeishi hapa. Naona unanichanganya, mimi nina mambo yangu bwana.
Nyinyi vijana, nyinyi vijana, nyinyi vijana, nyinyi vijana nyinyi.
Naona wewe unanipotezea muda.
Naomba mshukuru Mungu. Magomeni Marapa Buguruni.
Sasa hivi
Sasa hizi ndo nzuri.
una shida gani?
Mimi nimekuja hapa kuulizia kidogo kidogo, wenyewe sijamkuta.
Amna mpango ya asubuhi kidogo.
Kwani wewe na
Mimi ni mpangaji mwenzake nyumbani. Sasa dada, nauza simu.
We, utakuja upungukiwe, utakuja upungukiwe. Koma mwilini, utapungukiwa.